Ukae mbele. Haleluya, haleluya. Wakati unasogea, unaweza ukasimama mahali ulipo kwa ajili ya kumwabudu huyu Mungu aliye hai. Haleluya. Muulize jirani yako, mbona umenuna na uko hemani mwa Bwana? Usimwogope wewe, muulize, alafu mwambie andaa moyo wako kwa ajili ya kupokea. Haleluya, haleluya. Simama mahali ulipo kwa ajili ya kumwabudu huyu Bwana.
Piga Yesu kelele zako nzuri. Haleluya. Amina. Ni wakati mwingine wa matoleo, vyombo vya matoleo visogezwe. Nitaomba Pastor Naftali aombe kwa ajili ya matoleo.
Funika macho tuombe. Asante Mungu wetu mwema mwaminifu, umekuwa mwema kila wakati. Asante hadi kwa ajili ya ibada hii ambayo inaendelea mahali hapa, na watoto wako hatujaja mikono mitupu. Tumekuja kati ya vile ulivyotubariki Bwana Mtakatifu wa watakatifu, kama zilivyo ahadi zako, usitupungukie kwenye matoleo haya, katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen.
Amina. Karibuni kwa ajili ya matoleo.
Kwa ajili ya matoleo.
Amen. Tunakushukuru Baba yetu uliye mwema na mwaminifu sana kwetu. Asante kwa ajili ya majira na wakati huu. Asante kwa ajili ya watoto wako Mungu ambao wamelitii neno lako ya kwamba tusikose kukusanyika kila itwapo leo. Na zaidi sana Bwana, wamekuja na sehemu zao za sadaka mbele za uso wako. Wewe ni mtakatifu na mwaminifu, unamjua kila mmoja jinsi alivyo. Sadaka wamezitoa mbele zako Bwana, kila mmoja na haja na mahitaji ya moyo wake, familia, shamba, chumi, vyote Bwana tunavikabidhi kwako, maana ndivyo vinavyotoa sadaka hii. Na kusihi usituache wala kupokea, na baraka zako Mungu zikaambatana pamoja na watu hao. Kwa utukufu wa jina lako ninaomba na kuamini, amen.
Amina, haleluya. Simama tena mahali ulipo, ni wakati mzuri. Tunaenda kuabudu kwa ufupi. Wakati tunaabudu, mchungaji atakuwa anasogea madhabahu. Sasa tumwambie Yesu wetu atawale mahali hapa. Uwepo wake usitoke ndani yetu. Kila wakati tuendelee kutafakari uzuri wake. Utawale, utawale tu, karibu Yesu, utawale, utawale, utawale tu, karibu Yesu, utawale, utawale, utawale tu, karibu Yesu, utawale, utawale, karibu
Asante Bwana Yesu kwa wema wako na fadhili zako. Tunalibariki jina lako tena siku ya leo. Naomba utawale mahali hapa kwa viwango vya pekee. Utawale kila mmoja wetu, useme nasi kwa namna ulivyokusudia. Ujumbe huu ukaachiliwe sawasawa na mapenzi yako, nami nikatumike tu kama chombo kisicho na mastahili mbele zako. Ukalitukuze jina lako, mimi nipungue, wewe uongezeke. Na zaidi ya yote, Mungu, kwa neno lako ukaachilie kuinuliwa kwa nafsi zetu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mwenye pumzi aseme amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sijasikia, sema amen. Nisaidie kuambia watu watatu maneno yafuatayo, kwa sababu ndio ujumbe wetu wa leo. Naomba uliyekaa usimame kidogo, umwambie maneno haya watu watatu.
Unaweza kuwapa vipaumbele wale ambao hujakutana nao leo. Kataa kujikataa, anza kujikubali. Nisaidie kurudia tena huo ujumbe eti. Rudia tena. Hebu itamke kwa kilugha cha kwenu. Basi asante sana. Mungu awabariki, mpigie Yesu makofi mengi. Sasa kwa lugha ambayo ni ya kawaida kabisa, nenda rufaa. Nenda rufaa. Sasa mimi sina mgonjwa kule, nikapuuzia. Asubuhi kabla sijaamka kwenda kwenye shughuli zingine zote, nikasikia tena ule ujumbe, nenda rufaa. Basi nikafunga safari kwenda, ila sijui nakwenda naenda kumuona nani. Sasa nimefika, nimekutana na ndugu mmoja, wamemlaza kwenye zile njia za wodi, wamemlaza chini, amelowana damu mwili mzima na nguo zake zote. Nini kilichompata mimi sijui. Sasa nikawa napita kwamba nimpite, nikasikia sauti kwa yule bwana aliyelala pale chini akisema, naomba nisaidie, nakufa. Ikabidi nirudi kidogo, nichuchumae chini nimsikilize, hajitambui. Nikamsikiliza, akaniambia, mimi nimepigwa usiku wa kuamkia leo, wameniokota Wasamaria wema, wamenileta hapa, ila ndugu zangu hakuna anayejua. Sasa mtihani ukaja, inawezekana mimi ndo ndugu yake, sijui nini kaniuliza, muulize ndugu zake watatu. Sikutaka kujua anakaa wapi, nitajie ndugu zako watatu. Akanitajia wa kwanza, wa pili rafiki yangu wa karibu sana. Nikamuuliza, huyo ni nani kwako? Akaniambia ni kakaangu niliyemfuata. Ndugu hana simu, hana mawasiliano yoyote, na ndugu zake hawajui. Nikachukua simu kumpigia simu ndugu. Ndugu, unamfahamu fulani yuko hapa, anaitwa Brown. Brown unamfahamu? Ni mdogo wangu, ni mdogo wangu. Nikamwambia hivi hivi ninavyoongea na wewe, yuko hapa hajitambui, amepigwa sana. Hapana bwana, huyo jamaa yupo nyumbani kwake, jana nimemwacha. Lakini tukabishana mawili matatu, ikabidi achukue pikipiki aje haraka sana. Alivyomuona ndugu yake akaanza kuangua kilio kwamba kuna nini kimekupata. Kumbe jana usiku akaenda. Basi mwishoni nimewaacha pale wanawashughulikia kwa karibu, na mpaka naondoka ameshaanza kupata matibabu vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Hebu mpigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Sasa nimejaribu kuchukua ujumbe huu kuoanisha na ujumbe wangu wa siku ya leo. Kataa kujikataa. Anza kujikubali. Tutasimama kwenye ujumbe wa Mungu kutoka Isaya ile sura ya 43 Ule mstari wa 5 peke yake. Ila wewe nikushauri ukasome kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5. Ila mimi kutokana na muda wangu hapa ni mfupi sana, mstari wa 5 peke yake. Mtumishi wa Mungu, nisomee pale. Hebu nisaidie na kumtikisa mwenzako, mwambie inawezekana ungekuwa ni wewe kule rufaa. Ameamuru kusema naye akamsaidie mtu anayeishi Nonde. Kwa nini asizungumze na watu wa Mwanjelwa? Kwa nini asizungumze na watu wa mjini kule kule? Inawezekana Mungu aliachilia ujumbe, lakini nani alikuwa online kwa wakati huo? Haleluya, haleluya. Sasa ujumbe wangu siku ya leo ukuamshe sasa, ukuamshe kwamba Mungu anaweza akakutumia hata wewe kumwokoa mtu katika mauti yake. Mungu anaweza akakutumia hata wewe katika mazingira ulionayo, bila kujali hadhi yako, elimu yako, umaarufu wako na jinsi watu wanavyokutazama. Mungu anaweza akakutumia vile vile ulivyo. Kama Mungu aliweza kutumia punda akasema, atashindwa kusema na wewe? Na inawezekana Mungu anaachilia ujumbe kwa ajili ya inawezekana wewe unavyojitazama ni tofauti na watu wengine wanavyokutazama. Wewe unajiona ni mjinga mjinga, lakini kuna mtu anakuheshimu eti. Haleluya! Msomaji, nisomee pale kidogo. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja na.
Nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi.
Ndio. Ndio. Usiogope. Sasa naamini kwa sababu wewe ni msomaji mzuri, hebu ili ndio wewe uweze kunielewa vizuri, hebu anzia kuanzia ule mstari wa kwanza chap chap.
E Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi: usiogope,
Ndio. Asema hivi, usiogope.
maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, uwe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha.
Ndio.
Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza.
Ishia kwanza hapo, nitakwambia uendelee. Bwana anasema hivi, usiogope. Wataalamu wa maandiko wanasema neno usiogope lipo mara 300, limeandikwa usiogope 365 katika Biblia. Mimi sija confirm, ila nimesikia hivi. Sasa nini maana yake? Mungu anazungumza nasi kila siku kwamba usiogope. Inawezekana unaogopa, kuna jambo unaogopa. Mungu leo anakutia nguvu, ananitia nguvu, nisiogope. Anasema nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Hujaitwa na fulani, hujaitwa, kifo kiliwekwa mbele yako, lakini Bwana akakuita akisema wewe ni wangu. Haleluya. Twende mstari unaofuata ndugu, ndio naotaka zaidi.
Kwa kuwa ulikuwa wa thamani
Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu.
na mwenye kuheshimiwa,
Oh, mpigie Bwana makofi mengi.
Moyo kwamba hata kama umeanguka ujue kuna kuinuka tena. Mungu anakupenda. Sasa nini maana yangu? Ujumbe wangu siku ya leo, yani ujitambue kwamba kataa kujikataa. Kujikataa ni hali ya kujiona mimi sifai, kujiona mimi si kitu, siwezi. Waliokuambia kwamba wewe hufai, shika neno la Mungu, wewe unafaa. Shika hilo. Watu wanakuchukia, hawataki hata kukuona. Mungu anakupenda vile vile ulivyo, na matakataka yako Mungu anakupenda. Ni kweli una dhambi baba, ni kweli una dhambi mama, ni kweli umekamata mume wa mtu mpaka leo hutaki hata kumwachia, lakini Mungu bado anakupenda, anakulinda, anakutetea. Inawezekana kwamba kweli jamii inakuwa na wewe hufai, kwamba wewe huna lolote, wewe ni cha pombe tu, unavuta na bangi. Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Ndio maana basi kwa jirani yako, Mungu anakupenda eti. Mimi wacha kuniambia neno moja nilivunja sana moyo wangu, sababu aliniambia una kichwa kama cha nyoka hivi. Ni neno dogo lakini kwangu lilivunja moyo kwamba ala, mimi nimefanana na nyoka. Lakini nilipotambua kwamba Mungu ananipenda, nikaanza kujikubali, nikaanza kujithamini. Kitu pekee wewe usipojijali, na ujumbe kwa ajili yako ndugu yangu, kama Mungu anasema nimekupenda, nimekuthamini, wewe ni wangu, kwa kuwa ulikuwa wa thamani na mwenye kuheshimiwa. Mungu anasema na wewe kwamba ni mheshimiwa. Hebu jitamkie, mimi ni mheshimiwa. Hebu jitamkie tena. Jitamkie tena.
Mimi ni mheshimiwa.
Sasa kujitamkia mimi ni mheshimiwa, inawezekana jamii na kudharau. Sasa nini? Inawezekana jamii na kudharau, sawa? Au saa nyingine tuache jamii na watu wengine. Wewe mwenyewe unajionaje? Ukijiona wewe mwenyewe kwamba wewe hufai, na jamii pia haitakuona kwamba unafaa. Anza kujikubali. Yaani haya maisha sasa, usipojikubali utabaki hivyo hivyo. Yaani wewe jikubali kama vile jogoo anavyojikubali. Akiamka asubuhi anapiga na mabawa. Pa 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 pa. Bwana asifiwe. Jikubali. Unatamani uwe kama fulani. Tamani kuwa kama Yesu. Hii dunia unavyoiona haijawahi kumwacha mtu salama. Vijana wenzangu, wanaume mko hapa, nikawa tafakari usiku wa leo, kama yule ndugu asingepata msaada wa karibu, inawezekana angekufa. Kuzimu imeinua kinywa chake, inataka sana damu za wanaume. Wanaume wenzangu, sikia, jikubali. Acha kujikataa. Unaanza leo wewe ni kijogoo, una mke Gawilo, una mke Mbalizi, una mke Nsalaga, una mke Nyala, una mke wapi? Wewe utaishiwa wewe. Hata peni yenyewe ukiandika sana ukiwa inaisha wino eti. Wadada pia. Sikia, wewe funga bahasha yako. Awe msomaji mmoja aliyeandikiwa kwa ajili yako. Sio kila mmoja anasoma tu. Unajua kila mmoja anasoma tu. Anza kujikubali. Ukijikubali utajiona kwamba wewe ni mtu wa pekee. Na ni kweli ndio hivyo kwamba wewe hulingani na mtu yeyote hapa duniani. Wewe ni wa pekee. Tembea kama mtu wa pekee. Ishi kama mtu wa pekee. Usijilinganishe na fulani. Anza kutafuta kujilinganisha na Mungu. Kwa nini unajikataa mpaka unaanza kulewa pombe, mpaka unapiga? Unajikataa. Ukimwona dada
Sio mtu kulingana na mtu mwingine yote. Unapoishi maisha yako, anza kuishi kana kwamba mimi ni wa pekee, mimi ni special. Hivyo itakusaidia. Kama ni mwili wako utunze. Hii dunia iwapendwa. Magari haya, wewe chukua hata magari haya yanayofanya kazi sana yanachoka haraka. Sasa mimi sisemei kufanya kazi kutafuta hela, kutumikisha kwa mwili kwa dhambi utachoka. Mimi nimeenda mwezi uliopita kwenye huduma huko Tunduma, nimekuta mdogo wangu aliyenifuata amezeeka. Tumekutana kanisani, wenzangu ndio wakasema hivi, nani ni mkubwa hapa? Ndio huyu ni mdogo wangu aliyenifuata, lakini amezeeka, amechoka. Wewe unajisifia kuitwa kidume, utachoka. Utachoka. Haleluya. Haleluya. Wewe unasifika kwamba ni mtu ambaye kila mwanaume anayepita hapa, na unafika wakati umeenda unatamani kila mwanaume mpaka mkurugenzi unamtaka. Mbona watu wanasema chini? Nini? Wewe utachoka. Anza kujikubali. Ukijikubali utaridhika na maisha. Lakini kama unatamani kuishi kama fulani, utatamani uibe, utatamani ufanye mambo mengine yasiyokupendeza Mungu. Lakini ndugu yangu, nataka nikutie moyo kitu kimoja. Pamoja na kwamba Mungu anataka tutambue kwamba sisi ni wa thamani. Hebu naomba mtumishi nisaidie kitu kimoja, Wakorinto wa kwanza sura ya 3 aya 16. Inazungumza habari ya mwili. Mwili. Aliyepata yote anaweza kusoma yote. 3:16 na kuendelea kidogo kama 17.
Inasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu
Sasa haya maneno ninaomba yanaposomwa mnyoshe kidole jirani yako. Hamjui ya kuwa ninyi ni hekalu la Mungu?
na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Ndio.
Kama mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo.
Aha, endelea.
Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi.
Aha. Sasa ndugu yangu, huo mwili uliobeba ni hekalu la Mungu. Hekalu la Mungu. Sasa kama ni hekalu la Mungu, kwa nini ulichoshe? Kwa nini uliveshe vibaya? Mtu ambaye amejikataa anaweza kukaa siku mbili tatu haogi. Au huyu amejikataa. Unayemwona mtu huko mitaani ama wengine sababu mnao, yaani yeye soksi akivua kiatu hapa wote mtaondoka. Amejikataa, haoni kama ni wa thamani. Mtu aliyejikubali anaweza kawa na nguo mbili, lakini aliyejikubali utamwona leo yuko vizuri na kesho yuko vizuri. Huyu amejikubali. Hata kama na kiatu kimoja kimekaa upande, lakini hakikosi usafi. Huyu amejikubali. Aliyejikataa utagundua namna yake ya maisha yake alivyo. Akiona pesa, uadui mkubwa unaanza kati ya pesa na yeye. Pesa inasema tuone nani mbabe, nani atakayetangulia kumalizika. Itamtumikisha kwenda kwenye vikoba, itamtumikisha kwenda kwenye viroba, itamtumikisha kwenda kwenye kubeti, itamtumikisha kwenda kwenye huko na huko. Zikiishiwa ndo anakumbuka. Huyu amejikataa. Aliyejikataa hana tabasamu, kila wakati amenuna. Ndugu yangu, hii dunia ukiwa umenuna utaishi siku chache. Kama nafikiri nakudanganya, kama huna anatamani atakufa, haoni kinachoendelea. Wenzake tunafurahia Unapokula ugali na maharage, yeye anatamani, anaona kama hii kitu haiwezekani, nataka nile ugali na kitimoto. Huyu amejikataa. Na ujumbe kwa ajili yako wewe ambaye umejikataa, unajiona ufai, unajiona mimi si wa thamani, Mungu anakuona unafaa. Yaani leo unapondoka hapa, anza kujiona mimi nafaa, mimi nafaa. Jithamini kama vile hey, inakuja kwa sababu una Yesu. Kwa nini tunamhubiri Kristo hivi? Mtu ambaye huna thamani, wewe maisha yako unatafuta dunia hii, unatafuta pesa, huna Yesu, utakabwa na wachawi mpaka ushangae. Mtu aliyejikubali, nimeenda ni waheshimiwa wakubwa, na mimi niko pale, na mimi nimeitwa kuja kuhubiri kongamano la TMCS. Waliponiona wakajua na mimi ni mheshimiwa. Yaani ukinitazama ni mheshimiwa fulani, lakini sina hela, lakini najikubali yani. Yaani mwenzangu mimi najikubali. Waliponiona wakasema hivi, huyu atakuwa ni mmoja wa waheshimiwa wakubwa. Wakanipeleka chumba cha VVIP. Wewe ndugu, walipokuja kugundua kwamba yule tulikuwa mtazamia sio huyu, yule waliomwandalia kile chumba alipokuja walishindwa kunitoa mimi. Hivi niendelee kulala kwanza. Anza kujikubali. Ukijikubali jamii itakukubali. Ukijikubali hata Mungu atakukubali. Ukijikubali wewe mwenyewe pia utaanza kujikubali. Anza kuishi kwa kana kwamba mimi maisha yangu yapo mikononi mwa Mungu, siwezi kufanikiwa bila Mungu na siwezi kufanya chochote bila Mungu, na heshima yangu imebebwa na Mungu. Anza kujiona kwamba mimi maisha yangu ili nione kesho na mhitaji Mungu. Usipoanza kufikiri haya, hii dunia utatafuta sana, utaishiwa kutafutwa. Wakati wewe unatafuta hii dunia pesa, na wengine wanakutafuta wewe. Thamani yako ilinde kwa gharama kubwa. Wangapi wananielewa kwamba mimi ni wa thamani? Hebu jitamkie tena, mimi ni wa thamani. Wangapi wanajua wao ni wa thamani eti? Wangapi wanajua wao ni wa thamani? Aha, kabisa. Angalia, kama unajiona ni wa thamani na Mungu anakuona wewe ni wa thamani, acha kusikiliza watu wanasema nini juu yako, kwa sababu maneno ya watu yanaweza yakakufanya ushuke thamani yako, kwa sababu wanadamu wameumbia kuongea. Nazungumza mara zote, ufanye zuri tutakusema, ukifanya baya tutakusema, ukivaa vizuri tutakusema, ukivaa vibaya tutakusema, uwe na hela, ukifilisika, ukiishiwa. Wanadamu hatunaga jema. Tafuta kujulikana na Mungu, sio wanadamu. Na najua watu wengi hapa mnafanya bidii sana ili ujulikane na kampuni hii. Kwanza tafuta kujulikana na Mungu. Najua wanakwaya, unaimba hapa, unatupa na jicho la, kwa lugha ya kule unasema lingele, unapiga ili mchungaji Frank akuone, ili mkurugenzi akuone. Tafuta bidii Mungu akuone. Mungu akishakuona akakutambulisha, thamani yako itaonekana. Kwa sababu sisi tutakusifia sana, unaimba, lakini kesho na kesho kutwa tunaweza sisi wenyewe tuwapiga chini. Nina ushahidi wa wazi. Mimi na binti nimekaa naye pale miaka miwili, amerubuniwa na mtumishi wa Mungu, mhubiri mkubwa, kwa sababu anaimba vizuri. Mtumishi akamfuata akamwambia, mimi kile kipaji ulicho nacho, ile karama ulionayo, mimi naweza nikakulea vizuri.
Dodoma. Guest anarudi huko na mimba. Mtumishi. Nini maana yake? Ukijithamini hutategemea sana wanadamu. Kwa nini? Unawezekana macho yako yakaangalia sana watumishi wa Mungu. Ni jambo jema sana. Natamani macho yako yaende kwa Yesu kwanza. Anza kwanza kumwangalia Yesu, kwa sababu wapo wanaohubiri pia ni wachawi. Naongea na wewe. Wapo wanaohubiri wana upako mkubwa, lakini ni upako wa kuzimu. Wapo wanaohubiri vizuri, wanamtangaza Kristo, lakini Kristo hawamtaki. Wapo wanafanya ishara kubwa, lakini hawamtumikii Mungu huyu Mungu aliye hai. Niseme hivi, Mungu hakupendi wewe eti kwa sababu tu vile, kwa sababu ya hadhi ulionayo. Anakupenda kwa sababu anakupenda. Hata kama una pesa na hata kama wewe ni mdhambi sana, Mungu bado anakupenda tu. Cha msingi, tambua kwamba mimi napendwa na Bwana. Alafu na kama wewe ni mdhambi, hebu kubali injili zote zinazohubiriwa hapa, kuna mtu mmoja anatafutwa, hatakiwi kupotea. Na inawezekana uko hapa pia wewe kabisa, inahubiriwa injili ni kama vile jiwe kavu lililokaa kwenye maji, lakini Mungu bado anasema na wewe. Mungu anakupenda. Ni kweli umetafuta sana kupendwa, watu waseme kwamba wewe ni mzuri, wewe ni hivi na hivi, wewe ni handsome, lele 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 lele. Tafuta kupendwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu inua mkono wako juu namna hii. Mwambie, sema Bwana Yesu. Mwambie Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Natamani nione thamani yangu. Nimejaribu kutafuta thamani hapa duniani, nimeshindwa. Natamani wewe umimine pendo lako, niweze kujitambua, niweze kujithamini, niweze kuona kuwa mimi ni wa thamani. Ee Yesu, karibu moyoni mwangu, unijalie neema ya kujitambua kwamba mimi ni wa thamani. Hali ya kujikataa, hali ya kujiona mimi sifai, kuanzia sasa ninaikataa. Kuanzia leo najitamkia mimi ni wa thamani, mimi ninafaa, mimi ni mtu muhimu. Hata kama watu walinivunja moyo, kuanzia leo ninafuta maneno yote mabaya, maneno yote mabaya niliyotamkiwa. Kuanzia leo ninatamka mimi ni wa thamani, mimi ni mtu mzuri, mimi ni mtu mwema, nitabadilishwa na Bwana. Yesu, njoo moyoni mwangu, unibadilishe, uniponye, unifungue, uniweke huru. Amen. Mpigie Yesu makofi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza tena makofi yako mazuri kwa ajili ya Bwana Yesu. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana kwa mafundisho mazuri. Haleluya. Ni wakati mwingine tena wa matangazo, naomba nimkaribishe kiongozi wa matangazo. Bwana Yesu asifiwe. Tuongeze tena makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Tumefikia mwisho wa ibada yetu. Simama mahali ulipo. Nitaomba mtumishi wa Mungu Lubagula hapo, Pastor, utuaibishie ibada.
Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya upendo wako ulio mkuu, ambaye Jehova tunapokusanyika huachi kusema nasi. Ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako ambaye umemtumia. Naomba Jehova kaendelee kuweka utayari na akatumike hata siku nyingine. Nasi pia tujalie neema tuwe watendaji wa neno lako. Tunapokwenda kuondoka kuelekea na majukumu mengine, tunakuhitaji ukawe pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaomba na kushukuru. Amen.